Tunakukaribisha mpenzi wetu, mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya. Runinga yetu ina furaha kukuletea vipindi kemkem ambavyo ni vya kuangua roho, mambo mazuri ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu ametutuma kuyasema. Na tunaamini kwamba umebarikiwa na nyimbo na mafunzo ambayo tunaletewa kwa runinga hii. Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Leo tumekuja na kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, lakini kabla tuanze kipindi, ningependa mzee wetu na mwalimu Kanari tufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunaomba jina lako litukuzwe. Asante kwa makuu ambao umetutendea hadi wakati huu. Tumeingia katika ibada ya kipekee ya kuleta neno lako lililo hai. Hivyo twajuta makosa yetu, huku tukikusii Baba wa mbingu ukatuoshe ili tuwe safi. Unene kupitia kwetu ili mtazamaji aweze kupata neno lililo la kweli na neno lililo hai. Kwa kipindi hiki tunaomba Roho wako Mtakatifu awe ndiye mwalimu, ili hatimaye jina lako litukuzwe, kwa sababu umependa iwe hivyo.
Amen.
Katufundishe kadri ya mapenzi ya mbingu, ndilo ombi letu katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen.
Amen, amen. Asante. Mwalimu wetu ambaye ametuletea ombi ni mwalimu wetu Zakari Kanari. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mpenzi mtazamaji, na kusalimu hujambo, pia karibu.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu pia ni mzee wa kanisa. Unajua leo ninacheza na wazee tu, nacheza kama mimi nacheza na wazee tu. Mzee wa kanisa pia huyu ni mzee wa Tumaini, sio Tumaini kiki, Kitengela Milimani,
Kule Kitengela Milimani.
Milimani.
sijaitwa kwa muda mrefu ndio maana nasahau.
Ndio maana
Milimani kule Kitengela. Alafu pia tuna mzee wa Kahawa West SDA Church ambaye First Elder Kahawa West, mzee Joseph Mburu.
Asante.
Karibu mwalimu.
Asante, nashukuru sana kwa nafasi nzuri. Karibuni wote na tuweze kukaribia, tuweze kusikia neno la Mungu siku ya leo.
Amina.
Karibuni sana.
Mimi ni Peter Sitati, mwalimu wako pia siku ya leo. Walimu, kuna unajua katika mada zetu ambazo tumekuwa nazo robo hii, unajua ushawahi sikia mambo rahisi yanayekupiga mshipa. Mambo yanasema kiurahisi, lakini mambo ambayo yanakugusa, kwa sababu karibu kila kitu kimetajwa hapa, mimi nimeanguka katika kila kitu kinachosemwa.
Ni kweli.
kweli.
Kuna kitu sijafanya vizuri.
Ni kweli, ni kweli.
Na ninatumai kwamba unajua alipoandika huyu mchungaji Mark Finley, unajua yeye ni mhubiri wa kwenda nje sana. Sasa nafikiri alielewa haswa, Mungu alimtumia na Roho Mtakatifu alimueleza na kumwelekeza, kaandika mambo ambayo haswa yanahusu kazi hii ya kwenda nje. Na walimu hapa tunataka, wiki iliyopita tunaongea juu ya kuhubiri ama huduma kama ya Kristo, sio? Lakini wiki hii tunataka tuongee juu ya je, mtazamo ama tabia ya mtu ambaye anaenda kuhubiria mwingine. Unajua mara nyingi tunapokutanika na watu hatuko tayari kuwajibu shaka ya maisha yao. Unajua watu wana mashaka, lakini hatuko tayari kuwajibu.
Badala yake tunawatia mashaka zaidi.
Tunawatia mashaka zaidi. Ama tunajaribu mara nyingi, ninawajua nyinyi, tunajaribu mara nyingi na makanisa yenu, tunajaribu mara nyingi kuwagongelea watu, kuwaonyesha hawajui. Alafu pia sisi tumeshaamua katika roho zetu na fikra zetu, na ni fikra finyo, tumeona watu tunaona huyu hafai wokovu, ama mbona nimhubirie huyu, unaona. Najua kulipoletwa kitengo katika kanisa, kitengo cha AMR, yani Adventist Muslim Relations, kuna watu waliuliza maswali wa kuuliza mbona Waislamu, unaona, yani ni kama Waislamu hawafai wokovu, unaona.
Ni kweli.
Sasa nafikiri ndio mitazamo mikubwa ambayo tuko nayo. Mwalimu Mburu, pengine katika utangulizi tu.
Yes. Asante, nashukuru sana kwa jambo hilo. Nafikiria hata mimi vile umesema, ile soni kuna vile inapenya, kuna vile inatubonda.
Kweli.
Kuna vile inatuonyesha upungufu ambao tuko nao. Na mara mingi tumekuwa tukidhania kwamba sisi ndio wahubiri wa kwanza.
Tunajua.
Sisi ndio tunaleta watu kwa Mungu na tunaelekeza. Na zaidi ukisoma fungu letu ambalo tunalisoma katika mada hii, inatuonyesha ama inasema, ukisoma labda tusome kwa Kiswahili tusikie vile inasema, mwalimu anaweza kutusomea
Ndio.
Waraka wa kwanza wa Petero
wa Petro
Petro,
3 aya yake ya 15
3 kumi na ya 15
Anza 14 mwalimu.
naanzia 14.
Yes.
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri.
Yes. Yes.
Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
Yes. Yes.
Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Yes. Asante na shukuru sana. Ukiangalia fungu hilo linatuonyesha ama linajaribu kutuonyesha jinsi sisi kama Wakristo tunafaa kuwa tayari. Na katika mara hii inatuonyesha kwamba kuwa tayari sio ile ati kuwa ati umejitayarisha, umevaa, umefanya nini ama umesoma. Na ningetaka niweke wazi niseme ya kwamba kuwa tayari sio kusema kwamba umejua Biblia yote na mafungu yote. Unaona? Ni kile kidogo unachojua.
Ndio.
Unakifanya aje? Na in fact Biblia imetuonyesha vizuri sana ni ya kwamba kuwa tayari na kujiandaa ni kitu ambacho ni cha siku zote. Sio kitu ambacho ni kwa sababu naenda kukutana na ndugu yangu, nitasoma maandiko nijue vile nitamjibu.
Cha kushtukia.
Niwe tayari.
Niwe tayari sasa. Unaona?
Aha.
Niende nimuonyeshe vile Biblia inasema.
Akija hivi na napenya huku.
Unaona? Napenya huku akisema hivi naleta hili. Unaona? So inatuonyesha pia kuna jambo lingine ambayo imesema Ramana sana kwamba kuna vile jambo hili linavyofaa kufanywa.
Kweli.
Unaona? Sio ati sababu hapa ndio nafikia watu wengi tunapoteza sana. Unaona? Unaweza kuwa uko na ukweli, unaweza kuwa uko unaelewa na unajua.
Kweli.
Lakini vile unavyoelezea kuna maneno imetumika pale kwa upole na kwa unyenyekevu.
Na kunyenyekevu. Sasa unajua mwalimu amenikumbusha kitu. Mara nyingi tuko tayari ndio.
Yes.
Lakini hapa kwa upole na unyenyekevu.
Inakosekana.
Hapo ndio tunapungukiwa.
Mwalimu, lakini kwanza imeandika ikisema tu ni kama sema sanctify.
Yes.
Mtakaseni.
Mtakaseni. Sasa naona kama hapo ndio chanzo kinaanza.
Mwalimu, ni kweli, ili tuweze kumjibu kila mtu kulingana na maswali aliyoyauliza.
Ndio.
Majibu yake yanastahili kumleta mtu huyu katika kicho cha uzima wa milele. Na haiwezekani iwapo hatujatakaswa kwanza ndani yetu, na ni kumtakasa huyo Kristo.
Ndio. Ndio.
Ina maana atakayetoa jibu si wewe, ni Kristo kupitia ndani yetu.
Ndio.
Yes.
Sasa tatizo sisi tukienda pale katika hali ya kujibu maswali, tunaenda wenyewe, hatujatakasa mioyo, sisi ndio tunaongea.
Sisi ndio tunaongea.
Na kwa hivyo inakuwa ni ubishi, uzushi, hatimaye aridhiki yule ambaye ameuliza swali.
Mwalimu, kuna jambo pia nataka uongeze kwamba tunakuta kama vile ulivyosema, lakini tunakuta kuna jambo hapa pia kwamba tukiangalia Kristo, wazee wa kanisa na wachungaji hakuwa anawabembeleza.
Ni kweli.
Lakini watu wa nje alikuwa anawabembeleza.
Ehe.
Sijui kama mpaka leo tuko hivyo ama tumepinda.
Ni kweli wale waliojua ukweli alafu wakawa wanatenda kinyume, Kristo hakufanya mchezo na wao.
Ndio.
Aliwaeleza huo ukweli ili kwamba unajua ulikuwa unakata. Sasa huo ukweli unapokata unaona kweli umekemewa, lakini Kristo alikuwa anawakumbusha. Watu wa nje hawakuwa wamemfahamu yeye. Kwa hivyo alitengeza njia, akawaongelesha kwa upole, akawavuta.
Ndio.
Yaani jinsi Kristo alivyohusiana na wao, jambo la kwanza alikutana na mahitaji yao kule walikokuwa, alienda pale, hakuwaita waje. Mara nyingi Kristo aliwafikia watu wakaona, hai, kumbe huyu kama anaweza kuja sehemu hii mahali niliko, ni mtu ambaye ananijali. Na pia alizungumza maneno ambayo yalikuwa ndani ya mioyo yao, maswali waliokuwa nayo aliweza kuwajibu pale pale na wakaridhika mioyo.
Ndio. Amina.
Hiyo ndio ilikuwa njia au mbinu ya kipekee Kristo kuwafikia wao.
Kweli, kweli, kweli.
Amina. Mwalimu, kuna hadithi mbili. Kuna hadithi ya Yohana 4 ya mwanamke Msamaria ambaye, acha tuanze na hiyo nafikiri, ambaye tunaona kwamba huyu mwanamke Msamaria amekutana na Yesu, na ujue yeye wa Samaria na Na Wayahudi, tuseme, unajua Wayahudi ilikuwa kabila mbili tuseme na nusu, tuseme kabila mbili, Yuda na Benjamin, lakini kuna makabila mengine 10 ambaye alikuwa pia ni Wayahudi, ni wana wa nini wa Israeli, ni Waisraeli.
Yes.
Waisraeli.
Sasa ndio walipokosana kidogo, ikawa kwamba walipotaka kurudi kujenga hekalu, hawa makabila 10 wakaleta mushkini kidogo.
Kweli,
Sasa Wayahudi wakakasirikia.
Wakakasirikia.
Sasa nao kwa sababu walikuwa kwa ufalme ule wengine wa chini, wakaenda nao wakajenga madhabahu tena pale Gerizimu kwa mlima. Sasa kukawa na uhasama kati ya hawa watu wawili. Unajua hata mtu angekunywa kikombe kimoja
Kweli, ni kweli.
Ilikuwa najis.
Najis wakigusa ni kama mtu ako na ukoma. Sasa tunajiuliza, lakini Yesu anaenda kukutana naye.
Yes.
Endelea mwalimu.
Asante, nashukuru sana. Katika kisa hiki ukisoma ni kile kinajulikana sana cha mwanamke Msamaria.
Msamaria.
Na anatajwa tu Msamaria kwa sababu tuna ijulikane alikuwa Msamaria.
Hana
Hakutajwa jina lake lakini ni Msamaria ili tujue ya kwamba anatoka Usamaria.
Samaria.
So jambo la maana hapa ni kusema kwamba kama vile umeweza kuelezea ni ya kwamba watu wengi walidhania kwamba Wasamaria hawakuwa na nafasi katika injili hii.
Ndio.
Hawakuwa na nafasi kwa sababu ule uadui ambao ulikuwa pale kutoka enzi na enzi, wao hawakuwa na nafasi kumjua Yesu na kuwa rafiki wa Yesu.
Kweli.
Unaona? Na kumbuka somo hili ambalo tunaangalia tunaona kwamba ni kufanya watu kuwa marafiki wa Yesu.
Yesu.
Na mjue hapa tunapozungumza rafiki, rafiki ni mtu ambaye ako juu kidogo. Unaona, Yesu alisema nyinyi mmekuwa marafiki zangu kwa sababu yale yote ambayo mimi ninajua ninafanya nini?
Nawajulisha.
Nawaelezea, ninawajulisha.
Kweli.
Unaona, kumaanisha huyo ni mtu ako katika hali ya juu kidogo. So kufanya watu kuwa marafiki wa Yesu, kuna wale walidhania kwamba ni taifa fulani ama ni watu fulani, lakini Yesu anapozungumza na mwanamke Msamaria alijua. Ukisoma ikianza hapo 4, Yohana 4 wanza kuanzia hapo 4 utaona kwamba ilifika pale Yesu akasema ni lazima nipitie Samaria.
Samaria.
Naona ilibidi, Kiswahili nasema kwamba ilibidi nipitie Samaria. Kwa wakati Yesu alijua kwamba kumbe hata hapa Samaria kuna watu ambao wako tayari kuweza kumpokea Yesu naweza kumjua na kuwa rafiki zake. Na kitu kingine nikagundua katika hii hadithi, ukisoma utagundua kwamba Yesu kumbe hakutageti kila mtu yote. Hakutaka awaite Wasamaria wote awaambie habari njema. Alitaka mmoja ambaye alikuwa tayari kupokea ujumbe wake.
Amina.
Na pia jingine nikaona kwamba jambo ambalo na kipekee sana pale ni ya kwamba ile njia Yesu anatumia ndio mara mingi sisi tunakosa. Hatuna hiyo mbinu. Mwanamke Msamaria anapofika pale kuteka maji, Yesu anamuuliza nipe maji.
Maji.
Sasa hilo kwanza, pahali ameanzia, ukijaribu
Mahali ameanzia, unajua kuna mahali pa kuanzia,
Ili wazungumze.
kupima ati nipe maji, yaani Myahudi aombe maji kwa Msamaria.
Na Msamaria.
Anaulizwa wapi kikombe chako? In the first place.
So already akajenga,
Eh,
Daraja.
akaandaa roho yake ya kwamba sasa wanaweza kuweza kuongea zaidi ya pale.
Asante.
So
Mwalimu Kanari, nafikiri kwa kuongezea pia na naona mwanamke amekuja na nini ndoo ya kuteka maji, na ndoo yenyewe ameiacha baada ya unajua amekutana na mbadilisha maisha. Endelea mwalimu.
Asante. Alivyosema mwalimu ni vizuri. Na mambo matatu ya kusema kuhusu mwanamke huyu. Jambo la kwanza, alikuwa ni mwanamke. Sasa nataka uweze kuona jinsi ambavyo injili ilipenya taswira.
Taswira.
Jambo la kwanza, alikuwa ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Na mwanamke zamani zile hakustahili kuzungumza au kuongea na watu wenye hekima.
Mbele.
Kwa hivyo ilikuwa ni attitude ya wale ambao ni Wayahudi, ilikuwa ni finyu kwa ajili ya huyu.
Ni kweli.
Jambo la pili, Msamaria ambao umeelezea. Jambo la tatu, mwanamke huyu alikuwa na matatizo katika mahusiano.
Ni kweli.
Sasa hebu angalia, yeye ni mwanamke, ni Msamaria, matatizo katika mahusiano.
Ako nayo.
Nani angependa kuhusiana na watu kama hao? Sasa ningependa kusema kwamba ili injili hii inaweza kufikia mwanamke anawakilisha watu wa matabaka ya chini, viumbe vidhaifu. Injili inapenya kwa watu hawa, kwa watu ambao wasiokubalika, Wasamaria wasiomwabudu Mungu wa kweli.
Ni kweli.
Alafu jambo la mwisho, watu walio na mahusiano yaliyoharibika na kusambaratika.
Ndio.
Injili hii inaweza kupenya na kufikia sehemu ile.
Amina. Sasa Mwalimu Kanari, hapo tu pengine tu kwa kumalizia, tunakuta kwamba Huyu mwanamke alipoambiwa mambo haya alikimbia katika mji akawaambia, kujeni muone yule ambaye ameniambia
Mbia siri.
Siri zangu maisha hii.
maisha yangu yote. Sasa tunakuta kuna kitu kimetendeka kwamba kuna badiliko la roho. Unaona? Sasa amekuta yule ambaye anaweza mbadilisha roho. Sasa unajua sasa shida ni kwamba mwalimu alivyosema ni kwamba pengine sisi mbinu ya kujua vile tunabadilisha watu haimo. Ni nini haswa tunakosa?
Ni kweli. Yesu Kristo alipozungumza na mwanamke huyu, hitaji kubwa la mwanamke lilikuwa kufahamu Masihi atakayekuja, waliyekuwa wanamsubiri atakuja, alishakuja. Yaani, waona Yesu alipoguza hitaji hilo, basi mwanamke akawa amebadilisha nia, anaacha mtungi. Sasa yeye anakuwa ni shahidi, anamfanyia marafiki. Na ningependa kusema kwamba kile ambacho tumekosa sisi ni kuguza kile cha muhimu cha huyu ambaye anakuja hata kanisani. Tutakapokiguza yeye atakuwa ni mwinjilisti.
Kweli.
Sasa matatizo ni kwamba kile ambacho yule ambaye hajamjua Kristo anahitaji hatumpi, tunampa kingine. Unajua, labda nikitoa tu mifano ni mingi, lakini acha niachie pale, na hilo ndilo tatizo. Mwalimu, ukiangalia vizuri, mwanamke huyu alikuwa tayari sana kujua uzima wa milele.
Unajua ndio.
Hakuwa ameupata awali. Alipoupata alibadilisha mtazamo wake na akabadilisha Samaria nzima.
Amina. Najua hata alikuwa kazi, shida yake ilikuwa kila saa kwenda kuteka maji. Sasa mtungi ulisimamia kama ni shida za mtu duniani. Sasa alipopewa kile kilicho afadhali aliachana na hizi.
Aliachana naye.
Na pia
Mwalimu kidogo tu. Nataka naona kama tutakaa mahali pamoja. Muko na maneno mengi ya kusema. Sasa kuna kama tuko hivyo na tunaelewa tuko hivyo. Then ina maana kwamba tunahitaji badiliko, si ndio?
Ni kweli.
Kwa kizungu anasema adjustment.
Adjustment.
Inaona kama tunahitaji badiliko. Je, badiliko hili linaweza kuja vipi? Na badiliko ni nini haswa?
Yes. Nashukuru sana kama vile mwalimu ametoka kusema pale. Tunahitaji badiliko la tabia na mtazamo na dhana ambazo tuko nazo zaidi kwa watu. Kwa sababu kisa ambacho tumetoka kukizungumzia, kwa sababu tunakizungumza kwa sababu kinajulikana sana. Yesu alijua Roho Mtakatifu ameandaa yule mama ili kuweza kulipokea lile neno. Na ukisoma Biblia pia inasema vizuri ya kwamba wanafunzi pia walikuwa wanapitia huko Samaria. Wao hawakuwa wanaona opportunity kama hiyo. Kwa sababu ya ile attitude ambayo walikuwa nayo. Unaona? Dhana ile walikuwa nayo, mtazamo kama huyu ni mwanamke, vile maisha yake yalivyo. Unaona? Na mara mingi unakuta kwamba hata watu Roho akiwazungumzia na waonyeshe nia ya kubadilisha, tunakosa kuchukua hiyo nafasi ya kuweza kuwabadilisha kwa sababu ya dhana ambazo tuko nazo.
Ndio. Aha.
So ukiangalia Yesu kama kwa mfano ukisoma kitabu cha Mathayo 15 kuanzia 21 pale kuna kisa pale tunapewa cha mama ambaye alikuwa ni Mkananayo.
Mkananayo.
Unaona? Alimfuata Yesu akimuita, akipaza sauti amponye mtoto wake.
Wakamwambia mwambie nyamaze.
Of course. Na mara ya kwanza Yesu
Sumbua mwalimu.
Kelele.
alipoita Yesu, Yesu akanyamaza, hakumjibu. Na wanafunzi wakachukua hiyo advantage. Wakiona Yesu hakurespond ya kwamba amjibu ama atake interest ya kwamba amesikia sauti yake, wanafunzi wakatokea pale sasa.
Nawambia kimya.
Wazee wa kanisa.
Kamwambia huyu analeta sauti mbaya sana, anapiga makelele.
Nimesema wazee wa kanisa. Endelea mwalimu. Yaani nyinyi. Aha.
So wakachukua hiyo nafasi kuweza ni kama wanamtoa katika karibu na Yesu. Lakini Yesu alionyesha kwamba okay, kumbe aligundua kuna kitu, kuna imani ndani.
Mwalimu, kuna kitu ambacho nataka kiweke wazi kwa hiyo story.
Yes.
Tunakuta kwamba mwanamke
Yes.
anapomwambia kwamba ana mtoto ambaye ni mgonjwa, Yesu akamwambia chakula cha watoto siwezi wapa umbwa.
Yes. Aha.
Unaona?
Yes.
Sasa mtu anaweza uliza kwani umbwa ni nani? Mtu anaweza kuuliza chakula ni nini? Mtu anaweza uliza mbona Yesu amjibu ni kama anamjibu kwa madharau.
Asante, unajua vile umeweka ni vizuri sana. Ukiangalia chakula ni neno la Mungu.
Kweli?
Ni neno la Mungu. Na neno la Mungu Yesu anasema kwamba hawezi unajua okay, Yesu kile alikuwa anamaanisha hapa kwamba alikuwa na haja sana ya wale ambao hawajajua neno hili. Hao ndio walikuwa nafaa kukula hiki Chakula. Na unaona katika hii argument ama discussion utagundua kwamba mwanamke naye pia anamwambia kwamba hata wale umbwa wanakula
Wanakula makombo.
Makombo, mabaki.
Yanaanguka.
wanakula ile mabaki ama makombo. So
Sasa ina maana wanasikia neno la Mungu kama rumors
of course.
Kwa umbali.
kutoka kwa Wayahudi, kwa umbali.
Aha, angalia sasa.
Endelea.
So huyu Mkananayo alifanya juhudi sana kuja kumtafuta Yesu na kukuja kujua neno, lakini wanafunzi hawakuona kama hiyo nafasi hao kujua ukweli.
Mwalimu, nenda kwa hiyo point yangu ingine.
Yes.
Sasa mwanamke sasa ndio huyo ameambiwa Yesu ni kama anamjibu kwa kejeli, anamwambia mbona Yesu amwambie hivyo hasa?
Ya wablaki
Aha. Nikiangalia pale katika kuelewa kwangu niliona kwamba Yesu alikuwa anataka imani ya huyu mama ijengeke kidogo, amkaribie zaidi.
Ijengeke. Kweli?
Na Yesu alipoona huyu mama amekuja na amemtafuta zaidi, alimwambia sijaona imani kubwa. Wewe mama uko na imani kuu sana.
kama hii.
Hata zaidi kulingana na vile aliongea, alionyesha ni kama imani yake iko juu hata kuliko wanafunzi ambao walikuwa karibu na Yesu.
Aha.
So na mara mingi unakuta kwamba kuna watu ambao wanamtafuta Yesu, lakini unakuta labda sisi kama ambao tunasema labda hao hawana haja,
Tunakufa moyo.
Hakuna haja ya kuwahubiria.
hakuna haja
Mwalimu Kanari.
Naam.
Na mnipe majibu fupi fupi, direct to the point. Sikiza, nauliza kwamba sasa Yesu alipomwambia vile, Yesu anamwambia chakula nini, mama ana nini nini, yani mama ni kama kwa kizungu anaitwa persist. Anasisitiza mpaka Yesu anamtangazia uponyaji wa mtoto. Hata unajua Yesu hakusema mtoto wako amepona. Alimwambia imani yako
Aliposema imani.
iko juu sana.
Iko juu sana. Sasa kuna vile Yesu anaongelesha mtu ndiyo inafanya kunakuwa na badiliko katika. Sasa unajua vile ameshasema hivyo, unaona ni nini kitafanyika kwa mawazo ya huyu mama akishaambiwa hivyo na Yesu.
Ninashukuru. Wajua imani ilikuwa ni ya Wayahudi.
Ndio.
Na kwa hivyo hawa ambao walionekana kama mbwa walisikia tu kwa umbali. Sasa mwanamke anaposikia kwamba imani yako ni kuu, aliweza kufahamu kuwa kumbe pia yeye wokovu umeingia kwake. Maana wale waliotajika kwa imani walihesabiwa wana wa Ibrahimu. Na walijua Ibrahimu alikuwa mzee wa imani ama baba wa imani.
Ndio.
Kwa hivyo ilileta badiliko, ikawa kwamba yeye ni mmoja wa wana wa Ibrahimu ambao ni wana wa imani.
Ndio. Aha. Na ni nini basi hawa wanafunzi walihitaji?
Wanafunzi hawa walihitaji kubadili mtazamo wao, kwamba si wao tu, lakini pia wale wote wa nje Wakananayo walihitaji wokovu ambao Yesu amekuja kuleta.
Kweli.
Kwa hivyo walihitaji kubadilisha tabia zao na kuvunja mimbari walioweka kati yao na Wakananayo.
Kuna kitu kingine mwalimu nataka umalizie kabla tuende mapumziko, ni kwamba kwa hii dhana sasa, unajua nataka nilete kwetu sisi hai kwamba kuna wakati ambapo tulikuwa tunahubiri.
Naam.
Wacha mimi nijiseme mimi kwa tuna Elda Mburu nafikiri kuna crusade ashainiita 2013
Jiseme mwalimu.
Yeah.
bado tuko vijana, young and full of life, yani tumejaa uhai tulipokwenda huko.
Yes. Mihemko.
Sasa unaona tuna ukweli imetujaa, hatuna nafasi ya kutoa. Sasa kuna wakati tulikuwa tunaongea juu ya kuongea katika ndimi. Sasa mimi nasema hapo, oh, ya sasa kuna watu wanaongea, oh, shakara baba baraba kashtika na Ruiru ni shamba la mananasi, oh, Kilometric, Alcatel, Nokia, Samsung.
Mwalimu.
Sasa nilipomaliza kuongea hiyo vitu, alafu sasa unajua na wakejeli na watu wanacheka wanafurahi. Mama mmoja aliyekuwa pale alikuwa anasikiza, akatoka akaenda. Alipokuwa anaenda, mshiriki mmoja akamuuliza, mbona unaenda? Anasema, mbona anatutukana? Unaona mahali nimeelekea?
Ni kweli.
Sasa unaona hayo mambo yote nimeyasema muda huo wote yana faida?
Hayana faida,
Hayana.
Endelea mwalimu.
maana yanampoteza yule. Unajua unamkejeli.
Ninamkejeli, namtukana haswa.
Watu wengi ukitumia maneno yako vibaya au vitendo vyako utamfukuza.
Kweli?
Inahitaji yale utakayoyazungumza yawe ni ya kumpa nafasi huyu kufunguka moyo. Wajua hata ukikutana na watu wageni, jinsi utakavyowasalimu watafunguka au watafunga mioyo yao.
Kweli?
Kwa hivyo tunapoenda kuhubiri ni muhimu sana. Ndio labda kwa mfano kutumia ndimi, ni muhimu sana kuingia katika neno la Mungu. Alafu pia unapowaeleza liko na mambo mengi tu ili kwamba yeye aone haya si mambo ya huyu anayehubiri, lakini yanatoka kwa Biblia, maana unamwambia hata yeye akasome neno hilo.
Na liko na maneno mengi tu ya kueleza. Kweli.
Kwa hivyo ni muhimu mwalimu kubadili mtazamo wetu, tusiwapige watu nyundo, Bila ya kuwaeleza. Unajua atakayepigwa nyundo ni yule aliyeelewa, aliyesoma neno na sasa labda ndiye ame
Unajua mwalimu, mimi utamani Mungu anirudishie nafasi, aturudishe nyuma tuanze tena na akili yenye tuko nayo saa hii, kwa sababu kusema ukweli ile huwa tunasema kwamba tulifanya makosa kuliko
Hizo ni zamani za ujinga. Mungu alifanya ni kama hakuwa anaona.
nafikiri alijifanya anioni.
Sasa amekupa nafasi nyingine mwalimu.
Na pia kuna jambo lingine pale pia ambalo ni la maana pale.
Ndio mwalimu,
Huyu mwanamke tunaambia alikuwa ni Mkananayo. Mkananayo ukichunguza historia yao hawakuwa wanaabudu Mungu wa ukweli.
anakuwa anaabudu miungu,
Walikuwa wanaabudu miungu.
Miungu.
ndio
So dhana hapa ilikuwa inaonekana kwamba huyu mtu hakuna vile angekuwa anamjua Yesu Kristo akiwa wa kweli. So wale wanafunzi waliona huyu mtu labda hamjui Yesu, hayuko karibu naye. Lakini kitu cha ajabu sana, Yesu anaonyesha kwamba anataka kumappreciate ama kumuonyesha kwamba kuna kitu kizuri ndani yake.
Pia yeye anafaa.
affirmation.
Affirmation, because now nilikuwa nafikiria huyu mama katika huo mkutano wakati Yesu alimwambia, "Hey, imani yako iko juu sana." Unataka kuniambia katika hiyo kikao na hiyo mkutano huyu mama alifeel aje?
Na Mafarisayo wako hapo
Hawezi kurudi nyuma hata umwambie nini.
Na kuna uwezekano labda katika hiyo mkusanyiko wote hakukuwa na Mkananayo hapana.
Yeye tu.
Kuna uwezekano hata kama Biblia haijasema, labda ni yeye alikuwa peke yake. Amekuja kwa watu wa
ndani ya Wayahudi wenye wanajifanya ndio wanajua.
so huyo mama lazima alisikia ya kwamba amependwa kumbe.
Asante mwalimu. Kuna hadithi ingine ya Marko 14, kubali tu niseme kwa ufupi kwamba kuna mama mmoja ameenda mahali Yesu yuko. Ilikuwa ni kwa nyumba ya Simioni ambaye alikuwa ameponywa ukoma, naye alikuwa mjomba wake huyu mama sasa ambaye alimuingiza katika maneno haya. Unajua alikuwa anamtumia kupata pesa. Huyu mama alipomuelewa Yesu, siku moja akaja na kibuyu kilichojaa marhamu.
Marhamu.
Alafu unajua ilikuwa ni siku 5 kabla ya Yesu
Kuangikwa.
Kusulubishwa.
kuangikwa msalabani. Ilikuwa mbaki siku 2 hivi. Sasa akamwagilia marhamu kwenye kichwa chake. Hello. Sasa hawa jamaa waliokuwa hapo, mmoja anafikiria kwa roho. Alafu najua mama alipomwagilia marhamu ya 365 nini dinari, yaani hiyo ni ya mwaka mzima.
Marhamu yalikuwa ya bei. Savings ya mwaka mzima.
Sasa anamwagia mtu tu.
Anamwaga chini. Anamwagia mtu hapo.
Alafu kwa miguu yake anamfuta kwa nywele zake. Watu wakaangalia wakasema, kama angejua huyu mwanamke ni nani, hakika huyu si nabii wa Mungu.
Huyu ni Masihi kweli.
Huyu basi unaona? Mi najaribu tu kufikiria kama tuseme wewe ni mchungaji sasa, mchungaji Kanari, huko kwa room, na kulikuwa na mwanamke ambaye ni kahaba huko Kitengela, umepewa, amekuja kwa room, sasa muongee, usikize story yake.
Kule nje mtasemaje?
Mi nafikiri tutapita pita hapo kuchungulia, like, nilikuwa nakuja tu kuangalia kitu hapa.
Tuone kama
Alafu nikuta ako kwa miguu yako anakupanguza miguu.
bas.
Balaa.
Balaa kubwa.
Kuanzia siku hiyo mzee, nakwambia utanyolewa. Sasa lakini tunasema hivi, Yesu mtazamo wake ni tofauti katika mazingira haya. Alipomwagilia alafu anamwambia amenitayarisha kwa ajili ya kifo chako.
Yeah, sure. Amen.
Sasa mimi najaribu kufikiria Yesu alipoangikwa msalabani, huyu mwanamke ndiye alikuwa wa mwisho kwa msalaba na ndiye alikuwa wa kwanza kwa kaburi ya Yesu. Na pia inamaanisha hivi, wale wanafunzi wametembea na Yesu miaka 3.5 hawakuelewa kazi ya Yesu, ni huyu mwanamke tu alielewa.
Yeye ndiye aliyefunga.
Sasa kumbe tukifanya watu waokolewe waje kwa Yesu, hata wanatupita.
Na ndio hao watakaomaliza
Ni kweli.
Hao ndio watamaliza kazi.
Injili. Ni kweli. Na unajua mwalimu?
Mwalimu, tunataka kwenda mapumziko. Mwalimu, shikilia hapo tu. Mtazamaji, tunaenda mapumziko, usiende mbali. Mungu akubariki.
Amen.
Mtazamaji wetu, tumerudi tena kwa awamu ya mwisho ambayo pia ni ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko, kuna mambo ambayo walimu walikuwa wanataka kuyasema nikawazuia. Unajua saa zingine unaona umbwa imeona kitu inataka kwenda, umbwa ya polisi inaambiwa tulia kwanza, tulia kwanza, inagonga gonga polepole, haiendi. Ikipigwa na nguvu hivi inachomoka. Si hizo umbwa za kwenu zile haziwezi kujia. Lakini tunaona kwamba tulipokuwa tunaenda mapumziko tuko tumeongea juu ya huyu mwanamke ambaye Tunajua ni Mariamu. Ni Mariamu ambaye alikuwa umbu lake Martha na Lazaro.
Na Lazaro.
Lazaro.
Na mjomba wao alikuwa anaitwa Simeoni ambaye alikuwa na ukoma.
Simeoni.
Yesu alipomponya Simeoni akaandaa karamu. Na katika hii karamu kulikuwa na wazito wote. Hata Yuda Iskariote alikuwa hapo. Na tunakuta Yuda akaangalia Yesu akasema, hai, tungetumia hii, tungeuza Mariamu
Hii pesa kuwapa maskini.
Tuwapatie maskini.
Na alisema hivyo kwa sababu alikuwa anaiba kwa kanisa.
Eh.
Sasa kama kuna mtu yote anaiba kwa kanisa leo, ni yeye ni kampuni ya Yuda,
Eh.
Aliacha uzao.
ni extension ya aliacha uzao. Sasa tunaona mwalimu, kuna kitu ulikuwa unataka kukisema pale.
Asante. Nilikuwa nasema hivi mwalimu, mwanamke huyu alitumia mafuta ambayo yalikuwa ni ya gharama. Na zaidi ya mafuta haya, unajua nywele kwa mwanamke ni jambo ambalo wanasema kwamba adornment. Mwanamke anapenda uzuri, urembo wa mwanamke ni nywele.
Ni nywele.
My hair, my choice.
Ehe. Sasa anatumia nywele kufuta miguu ya Yesu. Unajua ina maana kwamba kila alichokidhamini katika moyo zaidi, basi mbele ya Yesu aliona si kitu
Zaidi.
Si, ni kweli.
cha kushikamana nacho. Kwa hivyo katika kitendo hicho, na unajua kufuta miguu ina maana umemkaribisha. Zamani zile Wayahudi, kabla mgeni afutwe miguu hajakaribishwa katika boma.
Hajakaribisha.
Sasa ameingia Simoni, hajamfuta miguu Yesu. Mwanamke anamkaribisha Yesu katika moyo wake.
Ndio.
Na la msingi mwalimu ni kwamba Yesu anasema hivi, kile alichokitenda mwanamke huyu kitahubiriwa katika miisho ya zamani. Na leo Ehe.
Marko 14:9.
Kwa hivyo kumbe kuna vitendo vidogo katika mtazamo wa mwanadamu vinaweza kuhubiriwa katika ulimwengu. Mwisho mwalimu, kuna shemazi kule kanisani anafagia. Fagia kwa bidii, maana katika kufagia kuna mtu atabadilishwa na mtazamo aina, ukiwa ndani ya Yesu kumbe unaweza kupanga viti kanisani vizuri, kumbe unaweza kuwakaribisha wageni vizuri kanisa bila mahubiri. Injili hiyo inaweza ikafikia na watu wengine kama mwanamke alivyofanya.
Najua kuna mtu ameshaiona minister mzima, waziri wa hapa Kenya, ameshika kitambara anapanguza viti kwa kanisa. Sasa alipoona hivyo, aliona picha.
Kashangaa.
Akauliza rafiki yake akasema, nipeleke kwenye hilo kanisa nione kama ni kweli ninaona. Alipoenda, ule aliyemkaribisha ndiyo huyo minister, ampeleka akampanguzia kiti akakaa. Hata leo hajaitoka hii kanisa.
Amina. Vitendo vidogo tu.
Hivyo ndiyo alihama, hivyo ndiyo alihama.
Ni kweli.
Mtazamo tu ambao lazima tutubadilishe.
Kweli.
Kweli, kweli, kweli.
Mwalimu Joseph, tunakuta kwamba tunapopeana huu ukweli lazima tuupeane katika mazingira ya upendo.
Yes.
Mwalimu, pengine utujuze tupate kuelewa kwamba je, ni vipi tunastahili tufanye jambo hili, kwa sababu unajua upendo ubidiisha, upendo uvuta.
Kweli.
Endelea mwalimu.
Asante, nashukuru sana. Nafikiria ni jambo la maana sana. Kwa sababu ukiwa na huo ukweli na tena ukose upendo, watu hawataweza kuupokea. Hawataweza kuamini na hawataweza kufuata. Kwa sababu Yesu katika hii mambo yote tunaona alikuwa akifanya, upendo ulikuwa unaonekana sana.
Kweli.
Hakukemea mtu. Hakumtusi.
Na kama alikemea watu wenye wanajua.
Of course, nilisoma hata unajua hii ndio nilikuwa nasoma lesoni, niliona Yesu akiwa tofauti sana. Yesu akiwa kwa watu ambao hawajamjua, akona neema nyingi, akona upendo mwingi, anaonyesha maneno ambayo ni ya kukaribisha watu.
Kweli.
Lakini anapokutana na viongozi anawakemea, anawaonya, na zaidi hata waliofukuza ndani ya hekalu.
Wenye wanajua.
Unaona? So jambo la tunaona hapa ni ya kwamba ukisoma kitabu cha Waefeso 4:15, Paulo anasema kwamba hii kweli ambayo tulio nayo lazima iwe na upendo.
Ni kweli.
Hauwezi tenganisha. Ukweli lazima ikuwe na upendo.
Na upendo.
Na upendo.
Na maneno akisemwa kwa upendo ama ukweli ambao uko na upendo, kila mtu ataweza kuyapokea. Yaongozwe na upendo, yawe ndani ya upendo. Tukiwa na ukweli peke yake, watu hawataweza kupokea.
Hata.
Watatafuta upendo waweze kuukosa. Na ukisoma hata hiyo Wathesalonike utaona Paulo alipokuwa anazungumzia makanisa, aliwazungumzia akiwaonyesha kwamba unaona, kweli lazima iwe na upendo ndani yake. Yes.
Aha. Mwalimu Kanari.
Naam.
Katika unajua sasa naona tumeingia Paulo kwa sababu vitabu vya Paulo huchanganya watu sana. Na je, unajua tunaweza kuwa tunasema kweli Ama tunaweza kuwa na upendo tukakosa kweli. Jambo lingine pengine nilete hivi tena. Unajua tuna marafiki wengi huku nje ambao pengine hawajamjua Kristo. Lakini je, urafiki unatosha?
Niseme hivi, urafiki hautoshi tu pasipo kusema ukweli. Niseme kisa, yupo kijana mdogo alizoea kuiba shilingi 5, anampelekea mama, mama hamkemei wala hataki kujua alitoa wapi. Maisha yakaendelea, akawa jambazi, na siku moja akashikwa akapelekwa mahakamani. Sasa alipohukumiwa kinyongo, akasema ana jambo anataka kumnong'onezea mama. Sasa kisa hiki kinasema kwamba alipoenda kumnong'onezea mama, alitafuna sikio hili akalitupa. Sasa watu wakashangaa, akamwambia mama, mimi mtoto wako ulinipenda, lakini hukuniambia kuiba ni kubaya, hukuniambia ukweli. Sasa mara nyingi tunaweza kuwa marafiki na mtu anaenda anaanguka shimoni hukumsaidia, ni kosa. Kuna watu watakaolia Kristo atakapokuja waulize sitati. Yaani tulikuwa nawe marafiki huku niambia ukweli wa injili hii, licha ya kwamba unajua licha ya kwamba tulikuwa marafiki, tulifanya kazi pamoja, mbona hukunipa Yesu? Kwa hivyo urafiki hautoshi, ni muhimu sana kutengeza marafiki na katika urafiki kunena yaliyo ya kweli.
Wow. Jo, umenigusa hapo. Ya, marafiki mimi ninao wengi tu.
Aha.
Nao wengi tu.
Mhm.
Sasa walimu, tena nataka tulete jambo hili. Katika hiyo hali tuna mazingira ya kunena neno katika mazingira ya ukweli. Kumbuka Yesu alisema kwamba ninawatuma katika Mathayo 10. Mathayo 10:16 anasema nawatuma kama kondoo ndani ya mbwa mwitu.
Mbwa mwitu. Lakini muwe na
Muwe na hekima ama kama nini?
werevu kama nyoka, wapole kama njiwa, ama
Werevu kama nyoka na wapole Mwalimu,
Kama njiwa.
hua.
hiyo inawezekana vipi?
Ukweli ulioko ni ya kwamba unajua tunasoma neno tukaona ya kwamba tunajaribu kumuiga Yesu. Na Yesu akiwa ndani yetu na Roho wa Mtakatifu akiwa ndani yetu, mambo haya yataweza kutokea. Unaona? Kwa sababu kuwa na roho ya upendo haiwezi kuwa ni jambo la kawaida.
Kweli.
Lazima uwe na Yesu ndani yako. Unaona? Hata ukisema huo ukweli, ukiusema kwa unyenyekevu, kwa huruma na kwa neema, watu wanaona Yesu ndani yako.
Ndio.
Kwa hivyo mambo haya yanawezekana kupitia Yesu, kumjua Yesu na kumtambua Yesu, ili watu wataweza kutamani mambo hayo vile tunavyosema.
Sasa hapo tunaposema walimu, pia nataka muifunue zaidi. Tunaposema sasa unajua tumempata Yesu, lakini hii hekima tunaipata vipi? Unajua tunaweza kuwa wapole na hatuna hekima ama hatuna werevu.
Asante. Anasema katika kitabu cha Yakobo, je, kuna mtu anahitaji hekima? Na amuombe Bwana. Kwa hivyo hekima hutoka kwa Mungu.
Yes. Kwa Mungu yeye mwenyewe.
Anasema pia kitabu hicho cha Mithali 3:5-7 kwamba usitegemee akili zako mwenyewe, lakini mtumainie Mungu.
Yeah. Yeah.
Yeye ndiye anayepeana hiyo hekima ya kumjibu kila mtu kama inavyostahili.
Kweli.
Kwa hivyo ningependa kusema unapotoa ule ukweli, jambo la kwanza ndani yako. Unajua Paulo anapowaandikia watu hao wote anasema kuna watu walikuwa wanatafuta makosa kwa watu wale wengine wa Tesalonike na kuwapiga kwa hayo makosa. Sasa anasema katika hali hiyo muwe werevu kwa kuwapa kilicho chema, the right thing. Kwa hiyo unapoleta kile kilicho cha kweli na kumpa mtu huyu, basi neema ya Mungu inatosha kubadilisha watu kama hawa.
Unajua shida ni huwa tuna waponda na kuwadhalilisha ili waonekane duni, hawajui.
Ni kweli.
Na unajua ile kitu hatujui ni kwamba sisi si bulldozer. Sisi ni mwanga. Alafu kuna kitu kingine niseme kwamba neno la Mungu katika Waibrania 4:12 ni upanga ukatao kuwili.
Kweli.
Sasa kama ni upanga, mbona huo upanga unakata kuwili? Sasa hakuna haja ya kutumia nguvu. Tayari itakata.
Itakata yenyewe.
Asante mwalimu. Unajua katika hali hii yote ninamuona Yesu anafanya marafiki kwa bidii kulingana anavyoleta ukweli. Ndio maana sasa Nikodemo anaposikia habari za hawa wanawake, angalia ukweli unavyoletwa. Anakuja kwa Yesu anamsema tunajua kila kitu. Yesu anamwambia ukweli kwa upendo na kuambia mtu Asipozaliwa mara ya pili haoni ufalme wa mbingu.
Mara ya pili. Angalia angalia mahali anamuelekeza kwanza.
Neno lililo la kweli kabisa. Yeye anamwelekeza, hatimaye anaingia katika 3:16. Kwa maana jinsi hii.
Jinsi hii.
Yaani Yesu analeta ukweli lakini kwa upole na unabadilisha mtazamo wa Nikodemo.
Kwa kweli.
Unajua hicho kisa cha Nikodemo, Yesu anamwambia, unajua Nikodemo hakuwa Farisayo.
Confusion.
Alikuwa mkubwa ya Mafarisayo.
Hakuwa Farisayo peke yake.
Alikuwa mkubwa bana, alikuwa zaidi ya
Zaidi.
Ni kweli.
Farisayo. Alafu Yesu anasema, anamwambia enda uzaliwe mara ya pili. Asiyezaliwa kwa maji na kwa Roho. Sasa anamuonyesha kwamba haya mengine uko nayo, lakini kuna kitu unahitaji. Hata ule kijana aliyekuja akamwambia nifanye nini nipate uzima wa milele, Marko 10:17.
Tajiri yule akatunza sheria zote.
Akamuuliza sheria kwanza, mahali wanapatana kwanza yeye na Yesu. Alafu akambadilishia ubao. Huyo kijana hawezi sahau.
Kweli.
Mwalimu Kanari,
Naam.
unajua kuna msingi wa mtu kukubali neno hili. Pengine utupe habari mwalimu tupate kuelewa, je, msingi huu unawekwa vipi?
Asante. Msingi wa kukubali. Jambo la kwanza ni kukaribishana. Unajua Paulo anaposema katika Warumi 15 aya ya 7, mkaribishane ninyi kwa ninyi ili Mungu atukuzwe ndani yenu.
Kweli.
Amen.
Sasa ili mtu akubali, jambo la kwanza ni kumkaribisha. Ni muhimu tukiwa na mikutano mbalimbali, wakati huu ni msimu wa makambi, karibisha watu wale ambao wamemjua Mungu na wale ambao bado hawajamjua.
Kweli.
Okay.
Katika hali ya kukaribisha tunaonyesha kwamba Mungu alitukaribisha sisi tuliotanga mbali naye na sasa tumekubalika ndani ya himaya yake. Kwa hivyo watu wanapokuja kanisani, wanapokuja katika vituo vya ibada kule nyumbani, wanapokuja sehemu ambayo tunachambua neno la Mungu, ni njia mojawapo ya kumkaribisha Mungu miongoni mwetu, na hatimaye Mungu anatukuzwa kwa sababu watu watakuwa wamelisikia hilo neno. Kwa hivyo msingi kabisa ni makaribisho.
Kweli.
Mwalimu, najua sisi tukiwa tuseme katika rika yetu ndio rika ya kujenga jenga, si mimi nyinyi. Lakini ukiangalia kama vile watu wanajenga nyumba, wewe unaishi upande huu, tuseme Kiambu, wewe unaishi Kitengela. Msingi wa kuanza nyumba ni tofauti, sababu michanga pengine ni tofauti.
Haifanani.
Hiyo ni red, whatever, ile ni nyekundu ile ya kupanda, hii ya huku wacha tusiseme tusikuaibishe.
Haifanani.
Lakini tunakuta kwamba misingi ni tofauti vile tunavyojenga. Na unajua kuna siku tulikuwa tumechanga pesa, siseme sisi, lakini kuna kanisa fulani lilikuwa limechanga pesa. Lakini kanisa ninajua. Walipomaliza kuchanga hizi pesa walikuwa wamepata kama milioni 3, alafu wakaanza msingi wa kanisa. Lakini shida ilikuwa ni kwamba wao wazee wa kanisa walikuwa wanajua. Sasa wanasema tunataka ijengwe hivi na hivi, wamechorewa nini, wakaanza kujenga. Walipofika mahali fulani wakaita, ndani ya kanisa kulikuwa na jamaa anajua kusoma ramani, ni mchoraji, yani ni mhandisi wa kujenga nyumba.
Mhandisi.
Akamwambia vile mnajenga hii, ili kanisa litaanguka. Sasa unajua mara nyingi sisi wazee hatusikizi watu, ni sisi tunajua. Na mtu mwingine kwa hekima yake akasema tumsikize huyu jamaa ni nani kwanza. Ndipo mtu akaenda kwa bibi yake akamuuliza, bwana wako ufanya nini? Akamwambia asiye hujenga manyumba, yeye ni mhandisi. Sasa si ndio akapata kibali cha kusikizwa. Ile sabato iliyofuata sasa sisi wazee tukamwendea, si mimi sikuwa, lakini nasema wazee wakamwendea wakamuuliza sasa kuli vipi? Akasema ule msingi mlipoweka hivi na hivi na hivi, hii nyumba itaenda ikiwa kombo.
Na turekebishe hapo.
Milioni 3 imezama mjue, milioni 2 point. Ilibomolewa yote. Sasa kumbe basi msingi ukiwekwa vibaya, sijui kama mnanielewa walimu.
Nashika.
Endelea mwalimu.
Asante, asante.
Nisikumalizie utamu.
Asante. Andika, mwalimu ametoka kusema vizuri sana. Moja wapo ya misingi ya watu kufanya ama kufanya watu kuwa marafiki wa Yesu, jambo la kwanza ni kukaribishana.
Ndio.
Na ningetaka niseme niongeze pale niseme ya kwamba kuna kitu tunaitaga reception. Ukienda pahali popote ama area yote ama jambo lolote, reception matters a lot. Vile umekaribishwa, vile umepokelewa.
Vile utakaribishwa.
Unaona, bila mtu kuanza kujua wewe ni nani, umetoka wapi, unakaa aje, uko na dhambi zinakaa kiasi gani, vile umepokelewa.
Hapo kwa dhambi, endelea. Umekwama hapo.
Unaona, inategemea sana. Jambo lingine ambalo lina maana sana ni msamaha. Ukisoma kitabu cha Warumi 5 Kuanzia 6 hadi 10 nasema ya kwamba msameheane nyinyi kwa Kwa hivyo hiyo bado ni msingi.
Kwa nyinyi.
Watu wakikosa kusameheana, kama vile tumetoka kusema tuko na marafiki wengi sana, kila mtu ako na rafiki wake wengi sana. Lakini unakuta marafiki wengi labda tumewakwaza, hawajamjua Kristo kwa sababu hatusameheani. Tunakosana, tunakutana, hatusameheani. Kwa hivyo pia msamaha ni msingi kubwa sana.
Kubwa sana.
Watu wakikosa kusameheana hawezi kufanya watu kuwa marafiki wa Yesu.
Kuna watu wanasema siwezi kukusamehe kwa maisha yangu, ama nimekusamehe lakini
Yes.
Lakini sitasahau.
sitasahau.
Unaona? So
Msingi mbaya.
Msingi mbaya.
Huo ni msingi mbaya.
Hata si msingi mbaya. Ni hatari.
Ni hatari. Ni hatari. Ni hatari.
Kwa kizungu nasema is a very dangerous statement. Unaweza kosa ufalme mwingine kwa ujinga kama huo.
Ni kweli.
Unajua kuna kisa kimoja walimu, ni kukata kidogo, cha Petro anamwendea Yesu katika Mathayo 18 kuanzia 21. Anamuuliza mtu akinitenda dhambi
Akinikosa
Nimfanye nini?
nimsamehe mara ngapi?
mara ngapi?
Kwanza akasema nimsamehe mara saba.
7.
Mara saba.
Sasa unajua ameweka ile
Limit.
Kiwango cha juu zaidi, yani ukifika hapa
mwisho kabisa. Unajua limit ya mwisho wa Wayahudi
Haiwezekani.
Ni 7.
haikuwa saba, ilikuwa tatu. Ilikuwa tatu. Sasa Petro amejumlisha mara mbili na akaongeza moja. Unaona? Yaani Petro ameenda kabisa.
Yaani upeo kabisa.
Ameenda juu sana.
Tatu ilikuwa ya maana sana. Hata mtu akifa ilikuwa ikiisha siku tatu, siku ya nne basi amekufa.
Basi. Amekufa cha ukweli.
Amezikwa siku ya tatu, sasa amekufa. Ndio maana Yesu alingoja siku ya nne ndiye akaja kumfufua Lazaro.
Akawa Lazaro.
Kwa sababu ndio wanaamini oh, sasa amekufa.
Amekufa kabisa.
Sasa sikia. Yesu anamwambia, nataka msikize ndio mjibu vizuri. Yesu anamwambia hapana. Si mara saba. Na hili jibu Petro hakuwa tayari kulisikia. Akamwambia hapana, 7 mara 70.
Mara 7. Mara 70.
Sasa sikia. Hii 7 mara 70 ni 490, ambaye ni miaka ambayo Waisraeli walipewa kwa msamaha. Danieli 9 kuanzia mstari wa 20, haswa mstari wa 25. Lakini point kubwa ni hii. Mimi niweke ndugu Kanari kofi. Tukikutana baada ya wana hawa nimweke kofi niombe msamaha. Nimweke kofi ingine wana hawa baadaye niombe msamaha. Dakika 5 nimweke ingine niombe msamaha mara 490. Kwa sababu point ambayo Yesu anamaanisha hapa ni yani unafanya kosa lile lile na unasamehewa.
Ai.
Mwalimu sijui.
Sasa kila Yesu alikuwa anamaanisha hapa ni kwamba huu msamaha hauhesabiki. Kwa sababu huwezi kuandika chini mara ya kwanza hadi 190. Utanunua vitabu vingapi vya kuandika na kunakili chini?
Vya kunakili.
Kwa hiyo alikuwa anasema iwapo ni msamaha, ni msamaha in totality. Yaani unaondoka katika moyo na mawazo.
Na sisi tumemkosea Yesu na kosa lile lile mara mingi.
Sisi tumemkosea Yesu na kosa lile lile mara nyingi. Unajua kosa kubwa ni la kumkataa. Na kila siku tunasikia sauti yake. Tunasikiliza kwamba jamani jitoe kwa Yesu. Bado tumekataa, tumekaidi. Na kwa hivyo hilo kosa bado lipo. Yesu anazidi kutusamehe hadi wakati mlango wa rehema utafungwa. Kwa hivyo ndugu mpendwa, bado hujafungwa, bado Yesu anatusamehe kila siku.
Kama bado unafikiria kwamba umekosea, ujue hujaenda, hujavuka.
Bado.
Kama bado unasikia aibu ya dhambi.
Ni kweli.
Mwalimu, endelea, tumebakisha dakika kidogo tu tufunge.
Ya, katika hiyo hata katika ombi kuu lile tunaomba, tunasema Mungu tusamehe kama vile tunavyofanya nini?
Kama tunavyosamehe.
Wasamehe wengine.
So swali kama vile kama vile tu unaiweka unafaa pia iwekwe kwetu, tujiulize ya kwamba ni mara ngapi tumemkosea Yesu?
Mathayo 6:13. 14.
Sisi je, tumepitisha hiyo 490? Najua tunafaa tujiulize, ikipita si tutafanya nini? Tutaendelea kuomba msamaha? So kile Yesu alikuwa anataka kumaanisha hapa, hata kama alionekana akiweka limit, ukweli ya kwamba msamaha hafai kuwa na limit.
Amina.
Unaona? Ni tabia ambayo ni ya Mkristo. Na wacha niwaambie, the moment mtu, of course, the moment ukimjua Yesu, wewe utauliza nimemsamehe mara ngapi.
Ni lifestyle.
Na wacha niwaambie, kama vile tunasema hapa, unakuta watu wengi wamekwaza watu wengine kuwa rafiki wa Yesu kwa sababu ya jambo hili. Within our family, katika familia zetu, watu wamekuwa na mambo hawasameheani, kazini.
Kanisa, kazini.
Hata unakuta, wacha nikwambie, kama ile sio ni kitu niliona ina challenge. Ni hapa tunasema kuwafanya marafiki wa Yesu. You know?
Mwalimu, nataka uongeze kitu. Kwa sababu muda wetu umekwisha sasa.
Yes.
Kwamba tunaweza peana upendo, tunaweza peana ukweli bila upendo.
Hiyo ndio tunafanya. Ama na wengine pia wanapeana upendo bila ukweli. Endelea mwalimu.
Ya, ni vile tu tulisema kwamba hii ni mambo mawili ambayo hatuwezi litenganisha. Unaona? Ukweli bila upendo, hiyo sio ukweli. Na haiwezi pokelewa. Na hiyo ndio mara mingi unakuta kwamba mara mingi hata ukiona kwa mfano tuko na dini nyingi sana. Dini hazisikizani, hazionani kwa sababu ya jambo hili. Kuna ukweli lakini hakuna upendo wa kuelezea jambo hilo.
Upendo.
Na kuna wengine dini nyingi pia ziko na upendo
Upendo
Yes.
lakini hazina ukweli.
hazina ukweli.
Hazina ukweli. So unakuta kuna hiyo yes.
Lakini upendo wanaonyesha. Na shida inatokeanga hapo mwalimu. Umeleta jambo mzuri kwamba kuna watu ambao wako katika ukweli ambao kwa sababu upendo unaonyesha huko wanaamua heri waache ukweli waendee upendo.
Waende upendo.
Waende upendo. That, by the way, wacha nikwambie.
Mwalimu, ukiendelea hapo, soma Yohana 14:6. Huo ukweli na upendo ambao tunazungumzia ni nani?
Ni nani?
Ni nani?
Anasema Yesu anasema mimi ni kweli, njia na uzima.
Na ndio na upendo na uzima.
Na bado huyo huyo Yesu ndiyo upendo. Kwa hivyo msingi thabiti ni yeye Yesu ambaye ni kweli na upendo.
Ndio.
Huwezi kutenganisha mambo hayo mawili.
Ni kweli. Na mimi na uhakika ya kwamba ukweli ukielezewa kwa njia ya upendo, kila mtu ataupokea.
Ni kweli.
Hiyo ndio kitu kinakosa. Kama mwanamke vile walizungumza na Yesu, ukiangalia hata ile maneno vile tulikuwa tunasema, kulikuwa na upendo ndani yake. Kulikuwa na upendo. Na ni vile tunachukulia watu wengine. Unajua kiini cha lesoni leo tulikuwa tunasema tabia, mtazamo.
Mtazamo wetu.
Mwalimu, kwa hilo jambo la kuwa na upendo na hauna ukweli. Hilo jambo la kuwa na upendo na hauna, pengine tu kwa haraka, muda sasa umeyoyoma. Je, inawezekanaje sisi tuweze kuepuka
Mwalimu, tutaepuka kuwa na upendo bila kweli tukizama katika neno la Mungu.
hapo sasa?
Hili neno limejaa kweli na kweli hii imejaa neema. Najua sasa hayo yote yanapatikana, msingi wake ni neno la Mungu. Litatubadilisha sisi ili sasa yale tutakao yasema yanatokana na msingi wake ambalo ni neno.
Amina.
Kwa kifupi tu.
Amina. Mtazamaji, nafikiri leo tulikuwa na mambo mengi tu ya kusema. Ni vile tu walimu wamenyongwa nyongwa, lakini walimu msinichomekee mkose kuniita makanisa yenu. Lakini tumeona kwamba kumbe sisi ambao tunapeleka ukweli lazima tuwe na mtazamo tofauti.
Kweli.
Lazima tujivike Kristo, ndio anasema tumtakase Mungu katika roho zetu kwanza, ili tunapotoka nje watu waone Mungu aliye ndani yetu, ili tukautoe ukweli, lakini ukweli pia tuutoe katika mazingira ya subira.
Amen.
Katika unajua Paulo alimwambia Timotheo kwa subira, Timotheo wa kwanza 4:2. Alafu pia upendo huu tuutoe kwa hofu na kwa unyenyekevu.
Amina.
Na ikitokea hivyo wengi watakubali Kristo, watakubali huyo huyo Mungu wetu ambaye tunampigania kila siku.
Amen. Amen.
Mwalimu, tufungie kwa ombi.
Asante, tuombe. Mungu wetu, tunasema ni asante na jina lako litukuzwe. Ni kweli Mungu umetupatia kazi ya kufanya watu kuwa marafiki, lakini bado tabia zetu na mitazamo yetu haifai. Mungu, tunakuomba ukaweze kuingia ndani ya mioyo yetu, katika maisha yetu. Mungu wetu uweze kutubadilisha, na Baba, tuwe na mtazamo wa kujua kwamba injili hii na neno hili ni la kila mmoja wetu. Mungu, zidi kutuandaa, zidi kutubariki. Bariki mtazamaji ambaye amepokea maneno haya, Mungu wetu, na uweze kumsaidia anapokufikiria. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asanteni walimu, barikiwa sana mtazamaji. Asubuhi tutakuwa na ndugu yetu Tabnacha Odor na kikundi kingine ambao watakuletea kipindi hiki moja, moja kwa moja. Alafu kumbuka kwamba pia kuna karibu tumalize msururu wa robo hii yetu, tumebakisha vipindi kidogo tu. Alafu tukimaliza mwezi huu kiisha, tunaanza vipindi vipya, na tungependa kwamba wewe uwe tayari kusikiza mambo haya, usije ukapotelewa na mahali. Na ukiwa una swali wakati wa kipindi hicho cha ndugu yetu Tabnacha asubuhi, uliza maswali ambayo pengine tuliyasema, alafu ukafikiria kuna kitu nataka kukuuliza, waulize wao, utapata majibu, kwa sababu Roho Mtakatifu atawajalia kuwa na majibu.
Amen.
Lakini usiende mbali, runinga yetu ya Hope Channel Kenya bado ina vipindi vingi tu ambavyo vitakubariki na vitatukuza Mungu wetu. Jina lake litukuzwe. Mungu akubariki.
Amen.